Kawaida.
Vipi kwanza?
Geuka hivyo. Bwana huyu mwanangu na moja kati ya watu ambao walimpokea vizuri sana Tanga tulivyoenda kwenye mechi yao tukawafunga. Kwa hiyo sijui unazungumzia vipi leo? Ngoja ni
Ana nazi mkononi, hatuelewi.
Hii ni nazi tu mama. Hata nyumbani kuna kuwa na chungu, alafu wala sio cha uchawi cha kupikia. Kwa hiyo hii ni nazi, sio tu Tanga vyakula vyetu nazi. Mtu wa Tanga ukimkuta Hii hapa hapa Arusha ndio inapikiwa.
Kuipikia wapi? Wapi sasa na kati muda wa mechi unakaribia?
Mama, kwani kuwa na mechi tatizo? Bi harusi tu makeup ya masinzi mama akaolewa. Lazima atafutwe makeup original. Umeelewa? Kwa hiyo yani wewe uliamini wapi mwanamke akaolewa mara tatu? Hiyo inatokea bahati. Ligi imeisha, hiyo ni finali. Yanga atambe afanyaje, lakini akumbuke hii nini? Sio kwamba hii ni ligi, ligi imepita. Masuala ya ligi tuweka pembeni. Nyumbani alimfunga 2, kwake akanipiga 3-0.
5 hizo. Hivi unajisikiaje?
Sikiliza, hakuna mtu anayefiwa na mwanae akajisikia vizuri. Lazima atajisikia uchungu, asipokuonyesha uchungu, uchungu atajisikia moyoni. Kwa hiyo mimi hapa uchungu lazima niwe nao. Wanaposema wao kwamba atapiga mshono haiwezekani.
Unaenda kulipa kisasi.
Sio kisasi. Waujua msharo Osman?
Ndio upi huo?
Waujua msharo Osman?
Hapana, mimi si
Otman inaonyeshwa Azam 2. Msumari huo ambao ni mshare wa Wakai ndo unaenda mkuta leo Yanga.
Unampiga kimoja tu.
Nimpige tatu za nini kama yeye mambo mengi ya nini? Mayele kashindwa kutetema kuchukua kiatu. Ushanisoma, sijaandikwa ubaoni lakini maneno yangu kutoka mdomoni. Katetema George Mpole ndo habari ya Tanzania, ndo habari ya mjini. Soma Mayele.
Wala hawezi akatetema.
Kufichi Mayele leo atetemi na kupa ahadi. Alafu sio kama nazi tu uchawi hamna. Nimependa tu mwenyewe kufanya. Maana watu wengi sana zamiria ukikuta nazi imeandikwa mwanga. No, mimi sio mchawi. Mimi ni shabiki wa Coast namba 1 na mwanangu pembeni. Hem, njoo kwanza mwanangu. Huyu ni mwanangu ambaye apiga ngoma. Ni mwanangu aitwa Akida, kapu la nyege. Ukisikia kapu la nyege Tanga ndo huyu kapu la nyege.
Chafu ya Tanga.
Chafu ya Tanga ikiwa pamoja nami tuko mapacha sisi kama ulivyotuona. Na sisi hatuwazi. Nakwambia nimemzika mwanamke mwenye mimba.
Imekuwaje?
Nimemzika mwanamke mwenye mimba ndani ya bahari mpaka sasa hivi hajulikani kafa au kazama. Special kwa Yanga.
Umemzika mwanamke baharini Ili tu mpate matokeo mbele ya Yanga.
mwenye mimba. Yanga leo toboi. Huyu hapa ikiwa na shata lake nalishika ile hapa. Ona ile. Na pia nakwambia nalibusu lakini hatoboi. Alafu naja huku.
Hebu tia jezi na wewe.
Naja huku. Naja huku na hili pia. Lakini Yanga fanyaje? Hawezi kutoboa.
Sasa Nachotaka kumuuliza ni kwamba achague hili.
hata siku moja. Niulize Nachagua.
Tupige kwenye mshono au kidonda kipya?
Hakuna mshono, hakuna kidonda kipya. Usiniulize maswala ya kizushi. Hakuna mshono, hakuna kidonda kipya. Nakwambia hivi na wewe nikuulize swali. Nakuuliza swali.
Naam.
Leo mimi nikikutoboa utasema mshono kidonda kipya?
Hamna kidonda hapo.
Hamna kidonda.
Hujawahi kunitoboa.
Sijawahi kukutoboa katosha kufa sana Mkwakwani au wasahau?
Unajua uzuri wa Tanga ni kwamba vyakula vyao wanapika na nazi. Kwa hiyo leo hii mtachagua Mayele atumie nazi au atumie mafuta.
Coconut.
Kwa nini imeandikwa coconut?
Nini?
JSM mpaka nika coconut.
Nazi.
Nazi.
Ndio hiyo tunawaambia inazi.
Ah, kwa hiyo pia kaja Tanga, yeye pia kaja Tanga.
Inazi ambayo ameibeba.
Wewe jezi yako ina coconut.
Inazi aliyoibeba. Sawa. Inazi.
Eh.
Leo huyu kabla kwenda uwanjani tunaomba akune kabisa ili Mayele achukue tu.
Siwezi kukuna nazi. Na hii je, hii utaifanyaje hii?
Mmekutana watoto baba mmoja, mna watoto baba mmoja.
Hii si JSM au huyo? Sasa
Huyu hapa. Unajua huyu ndo ambaye anafanya hata makolo asilale.
Makolo. Makolo akati mshamba katika shamba. Wewe tajiri wa kwanza katika mpira leo Vuma ni nani?
GSM.
GSM, utamejikaza kabisa ma GSM. Eti GSM umejikaza kabisa. Ani shabiki wa Yanga sauti ya kutoka eti GSM.
Masero yeye.
Iye.
Masero yeye.
Iye.
Wataondoka
moja moja alosaliti chama. Sasa ndo wewe. Lota saliti Yanga utaenda kwa Coast. Bwana Kimango.
Na mtazamaji wa Ayoma TV, hizo ni mbwembwe tu za mashabiki wa Coast akiwa amekutana na Maida. Maida, kama umezidiwa ndugu yangu.
Hapana, hapana. Unajua siku zote mtu ambaye hana maneno mengi sana ndio ambaye anaenda kumaliza. Huyu ni rafiki yangu, tulienda Yanga na Coast, nilipokea vizuri na pia alikuja Dar, tuliishi naye vizuri, kwa ni mwanangu sana. Na kawaida yake.
Tukutane baada ya mechi.
Ya, asante. Asante.